Hello mapayonia, habari ya jioni. Jambo jingine jema la kumshukuru Mungu, leo tumeshinda vizuri. Kuna mambo nataka niombe hapa kwenye grupu. Nina hakika hili grupu lina members zaidi ya 1000. Ule muda wa kuzima simu unaona umewadia. Ule muda wa kutokujibiwa message, utatuma message, utapiga simu hazipokelewi, naona unafika. Kuna mapayonia wengi humu kwenye magrupu hawakutaka kujifunza vitu vingi, wakionaga kitu kinafika juu ndo wanaanza kusema nifanyeje. Sasa niwaombe humu kwenye grupu, George Solo alishawahi kutuma, nadhani ni zaidi ya mara mbili, alituma kitabu chenye mwongozo wa ni namna gani ya kununua Pi kwenye exchange. Sasa leo namuomba George Solo arudie tena kwa upendo tu kukituma kile kitabu au yale maelezo yenye mwongozo namna ya kununua Pi kwenye exchange. Watu wafuate hayo maelezo waweze kufahamu wananunuaje Pi kwenye ma exchange, kwa sababu simu zinakuwa nyingi. Alafu pia sasa hivi kuna mapayonia ambao na washangaa wamekaa humu mwaka miaka miwili mpaka leo ameibiwa Pi kwenye wallet yake, lakini hata kubadilisha wallet atengeneze wallet nyingine hajui. Sasa ndugu zangu, kama tutabaki nyuma namna hii, huku tuendako miezi miwili mitatu ijayo, watu watakuwa busy na mambo yao. Wengine watakuwa Dubai, wengine watakuwa China, wengine watakuwa Canada, wengine watatoka vijijini, wengine wanajenga, wengine wanasafiri. Ni nani utakayempigia simu umuulize una exchange je Pi yako iwe fiat kama haujahangaika kuyafahamu matumizi ya exchange? Kwa sababu mambo yaliyopo kwenye exchanges, Binance, OKX na ma exchange mengine, nina hakika yatakuwa yanafanana na mambo yatakayokuja kuwekwa kwenye browser ya Pi for future. Sasa ni muhimu mno muamke, mtakuja kupigwa. Nimesema muda wa kuzimiwa simu, kuzima simu unaona unawadia. Muda wa kutokujibiwa message kwenye WhatsApp naona na kwenye message za naona unawadia. Muda wa watu kupigwa Pi, kipigo cha mbwa mwitu, naona huo muda umefanya nini? Umewadia. Utamuomba mtu, utamwamini mtu 100%, utamuomba kuongoze kitu anakupiga. Utakutana na application haieleweki, inadanganya, ina integrate na Pi nini na nini, utaingia utapigwa. Wale wenye haraka ni waonye mapema. Wale wenye haraka, niwe na gari haraka, nimeona nyumba inauzwa China, wanakuletea mpaka Tanzania niipate. Na wapa tahadhari kipindi hiki. Lakini pia msisahau Core Team kuna the applications waliziweka na wakatutangazia kwamba zile uzitumie for your own risk, kwa sababu hazijakidhi vigezo vizuri. Kwa hiyo sio kila application ya kudandia, hata kama wataziachilia wakaziweka kule kwenye Pi browser, sio kila application ni ya kudandia. Unaweka tu ma passphrase yako. Study application ya Twiga Commercial Mall, ielewe vizuri, hata kikitokea kilichotokea. George Solo kwake ni hapo Mtwara, hawezi kupotea. Unampigia simu unamwambia bana, mimi sielewi kwenye kampuni yako, 1 2 3, aliyekufanyia uchwara anakamatwa.
Mama, njoo nipunguze.
Hayo ma application ya wazungu tujiadhari nayo yatakapokuja.
Njoo nipunguze.
Uzuri Twiga Commercial Mall imeintegrate na makampuni mpaka China, mpaka Asia. Niliwahi kuona wanatangaza wanao mpaka mtu yuko Asia, ambassador wao nadhani ni Asia bila kukosea.
na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo wameendelea. Kwa hiyo mimi nawasisitiza mno tuanze kukaa sawa. Kingekuwa ni kipindi cha vita, ningesema chomoa upanga, utoe alani, shika mkononi, kwa sababu maadui sasa hivi ni wengi, hujui anatokea upande upi. Wewe uliyehifadhi passphrase kwenye email, kuwa makini, futa hapo neno moja. Email inamilikiwa na wewe kwenye simu yako, lakini kuna watu wana uwezo wa kuicontrol, wakaingia na wakafanya vya kwao. Tunza passphrase zako offline. Ziandike kwenye kompyuta yako, ziandike kwenye karata, kwenye kitabu chako cha nani, notebook, ziandike popote utakapoziandika, lakini zitunze offline. Si salama sana kutunza passphrase kwenye email. Lakini pia niwaambie kitu changu kingine kizuri nilichofikiria kwenye akili zangu. Kuna watu tumekaa tentative muda mrefu. Badilisheni wallet zenu, weka wallet mpya. Una wallet umelifungua tokea mwaka 2023, badilisha, weka nyingine. Ile wallet ficha yale mapassphrase, lakini litoe kabisa kwenye mfumo, weka mpya. Kuna watu walipasi KYC muda mrefu, Pi hazijaenda kwenye wallet na hawakuthibitisha, hawakufanya ile tumfaa ile tuliopewa kwenye dashboard. Kama hukuthibitisha, badilisha, weka, fungua wallet nyingine, hifadhi passwords zote mbili, lakini uwe umebadilisha hiyo wallet iliyokaa muda mrefu kwenye mfumo. Lakini pia kuna watu Pi zao zimelokiwa miaka 3. Wewe Pi zako zimelokiwa miaka 3 na passphrase unazo, zihifadhi. Alafu kwenye ile akaunti yako kuna Pi nyingine hazijahama, badilisha wallet, weka hapo wallet mpya. Zikija kuhama awamu ya pili zikute ni wallet mpya umeweka, sio ile ile ya zamani. Kwa sababu watu walio lock Pi zao miaka 3 zinafunguka zinachukuliwa, zinafunguka zinachukuliwa, hajui ilikuwaje huko nyuma, hajui passphrase nani alizipata. Sasa ni afadhali kama zitafunguka zikachukuliwa, alafu wakifanya migration ya pili wakute ni wallet nyingine kuliko ile ile ambayo adui zilifunguka, adui akaziba. Kama nimeshauri vibaya museme, lakini mimi nimeona ni vizuri tufanye hivyo. Hata mimi nabadilisha passphrase kote, yale passphrase ya zamani nayaficha, lakini ninabadilisha, natengeneza mpya, kwa sababu hakuna limit ya kutengeneza wallet kwenye Pi. Kwa hiyo ni vizuri mno create new wallet, ficha hayo maneno yote mawili, kaa tulia. Jamani, napigiwa simu na mapayonia wanalia, wameibiwa Pi zimefunguka zimeenda, watu wameshapata migration, Pi zao ziko kwenye wallet, alafu zikarudi kwenye dashboard, wakanunua Pi wakaweka kule kwenye zile wallet, wanakuta zimeondoka, wajui zimeenda wapi. Maana vitu vya ajabu. Kwa hiyo umakini unahitajika, na isitoshe hii ni decentralized, sio centralized, ni decentralized. Hamna mtu kati, hamna mtu unayemuomba passphrase zikipotea, hakuna. Kwa ndugu zangu, umakini kipindi hiki. Kama unajifahamu huelewi chochote huko mtandaoni, lipa. Magrupu yapo mengi, lipa jifunza, lipa jifunza, lipa jifunza, lipa jifunza. Lipa watu 10,000, watu wanachajiwa 10,000, 20,000, 50,000 kujifunza namna cryptocurrency inavyoenda. Lipa jifunza. Mtu hataona uchungu kukufundisha chochote ukiwa umemlipa, ni tofauti na ukiwa haujamlipa. Namna ya kununua Pi kupitia Banza, waliofanikiwa kuactivate wallet zao kupitia Banza wakanunua na Pi, tunaomba msiwe wachoyo, anikeni darasa hilo na fundisho hilo huku kwenye magrupu, watu wengine wajue. Watu wanahitaji kuactivate wallet zao, wanahitaji kununua. Mimi sija activate kupitia Banza wala sijanunua, siko vizuri kiuchumi, kwa hiyo watu wananisumbua, sauti nielekeze, tajiri nielekeze, lakini sielewi niwaelekeze nini. Natamani niwaelekeze, lakini sielewi niwaelekeze nini.
Kwa hiyo ndugu zangu, yangu ni hayo, nimewapa tahadhari, mujifunze, maana muda wa kuzimiwa simu umefika, muda wa kublokiwa unafanya nini? Unawadia.